Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kufanya ziara yako iwe ya mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, pia niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mtwara na hapa Lindi kwa namna ambavyo walijitokeza maelfu kwa wingi kukulaki maeneo yote ambapo ulipita na kusimama na kuongea na wananchi na kwenye mikutano ya hadhara. Niwashukuru sana sana wananchi kwa kujitokeza maelfu kumlaki Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kujadili naye mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Tunawashukuru sana wananchi. Mheshimiwa Rais, amesema kakaangu Mheshimiwa Nape hapa, performance ya serikali haiko Facebook wala Instagram wala TikTok. Performance ya serikali iko kwenye mitaa yetu, iko kwenye vijiji vyetu, na wananchi ili kuonyesha moyo wao wa upendo na shukrani, kila unapopita unapata maelfu ya wananchi kuja kukulaki na kuzungumza maendeleo ya nchi yetu. Kwa Mheshimiwa Rais, na mimi nikutie moyo na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, upate nguvu na muda wa kuzunguka nchi yetu, na sisi wasaidizi wako tutakuwa pamoja nawe ili maelfu ambao tumewaona mkoa wa Mtwara na hapa mkoa wa Lindi waendelee kukulaki, tujadili na wewe maendeleo ya nchi yetu. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Lindi kama alivyosema mama yangu Mheshimiwa Lulida na dadangu Mheshimiwa Amina Abdalla, mbunge mwenyeji wetu hapa, kwa kweli unawathamini sana na unawaheshimu sana. Kwenye mabango ninayoyaona kwenye hadhara hapa, kuna mabango mengine yanasema Lindi inang'ara na Mama Samia. Hakika Lindi, Mheshimiwa Rais yuko pamoja nanyi. Kwenye sekta ya ujenzi ambayo Mheshimiwa Rais amenipa nimsaidie kuisimamia, miradi kede kede Mheshimiwa Rais amewaletea. Mheshimiwa Rais, tayari katika mipango ya serikali barabara ambayo inaunganisha vipande vya mkoa wa Lindi na Mtwara, barabara ya Masasi Nachingwea hadi Liwale kilomita 175, umetuelekeza Wizara ya Ujenzi hata kabla fedha, wakati tunaendelea kuzitafuta, Mheshimiwa Rais unaendelea kutafuta fedha, umeelekeza kwa namna ambavyo unawajali wananchi wa mikoa hii miwili kwamba tusaini huku ukiendelea kupambana kutafuta fedha, na barabara hii Mheshimiwa Rais italeta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa mkoa wa Lindi na Mtwara. Lakini hujaishia hapo Mheshimiwa Rais. Barabara ambayo tumeipita wakati tunaenda Kilwa Masoko, hii barabara kutoka Mtwara Mingoyo hadi Masasi, Mheshimiwa Rais, kupitia majadiliano yako na Benki ya Dunia, barabara hii pamoja na kwamba ni alami, umesema imechoka na umetuelekeza kuiweka kwenye mipango ya kukarabatiwa upya kama mpya, na itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 400 Mheshimiwa Rais. Hii yote ni kuwajali wanamtwara na Wanalindi. Wanamtwara na Wanalindi, hongereni sana. Kama hiyo haitoshi Mheshimiwa Rais, barabara ya Nachingwea, Ruangwa na Ngaga. Jana Mheshimiwa Rais tukiwa Ruangwa umeweka jiwe la msingi kilomita 53.2 ambazo tayari ujenzi wake umefikia 41% na ukaelekeza kwamba mkandarasi ambaye anaendelea na ujenzi wa kipande hiki aendelee kujenga barabara hii hadi Nachingwea itakuwa na jumla ya kilomita 106. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kama hiyo haitoshi, kuna kipande cha barabara ya Nangurukuru kwenda Liwale kilomita 230.
Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti hii ambayo ulielekeza Wizara ya Ujenzi na Bunge likapitisha, imetengwa fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kilomita 72 kuanzia Liwale mpaka eneo linaitwa Choya. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kama hiyo haitoshi, kipo kipande cha barabara kuanzia Ruangwa hadi Namichiga kilomita 20 kipo kwenye mipango ya kuwekwa lami kupitia mradi wa RISE. Mheshimiwa Rais, sasa ukiona mahaba na Watanzania wanajitokeza kwa wingi unakopita, ni kwamba wewe ni rais wa vitendo na Watanzania wanaona kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita unayoiongoza, Watanzania wanaona kazi unayoifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi kwa upande wa Wizara ya Ujenzi umetupa maelekezo mbalimbali, lakini kwa sababu ya muda sitataja kila eneo ambayo tumepita na maelekezo ambayo umeyatoa, lakini wathibitishie na niwaahidi wana Lindi kwamba Mheshimiwa Rais, maelekezo ambayo umeyatoa ya kuimarisha mawasiliano ya barabara ndani ya mkoa wa Lindi, sisi Wizara ya Ujenzi hatutakuwa kikwazo, hatutakuangusha Mheshimiwa Rais pamoja na wanalindi hawa. Nimalizie Mheshimiwa Rais kwa kumpongeza mbunge dadangu Mheshimiwa Hamida Abdalla kwa kuendelea kuwapambania wananchi wa Lindi mjini ambao wako mbele yetu, na hapa amezungumzia barabara ya kuanzia Ngongo, Ng'amba, Rutamba mpaka Mandawa, na ni kwa niaba yako Mheshimiwa Rais, baada ya kutaja barabara hizi ambazo tayari kwa upendo ulionao umeshazikomiti kuwekwa lami, nimuombe Mheshimiwa dadangu Hamida Abdalla pamoja na wananchi, mmeona kazi kubwa ambayo tayari inafanywa na maendeleo ni hatua. Naomba muwe na subira kwanza tumalize hizi lami ambazo nimezitaja, na zikamilika kwake kutafanya mkoa wa Lindi uwe ni mkoa ambao ni maridadi sana. Alafu kadiri Mungu atakavyotuwezesha, na hapa ninaona mkoa wa Lindi kura za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itakapofika mwaka 2025 zitajaa kwenye magunia kuliko hata mnavyojaza ufuta kwenye magunia. Kura zipo za kutosha hapa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumuombee Mheshimiwa Rais afya njema, kazi iendelee, tumalize hii miradi ambayo nimeitaja ili tuweze kwenda na miradi mingine Mwenyezi Mungu akitujalia huko miaka ya mbeleni. Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais.